Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wafuatiliaji na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Ustadh Shafii Online TV. Kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuendelea kupata matukio mbalimbali kupitia channel yetu pendwa ya Ustadh Shafii Online TV. Bado tupo katika harakati za kupeleka Uislamu mbele, na leo tupo katika studio yetu na tumetembelewa na mgeni, ni kijana msikivu mpole ambaye amepitia changamoto nyingi sana tangia kipindi hicho mpaka sasa hivi tunapozungumza. Nafikiri mara mwisho kijana Shaban nilikutana naye Mtwara mjini na tulizungumza mambo mengi, na pia nilimkaribisha au nilitamani nimtembelee kwao hapo Temeke, lakini alhamdulillah katika kumtafuta katika jitihada zangu za kumtafuta muda wote, nafikiri kama miezi miwili au mitatu, na leo nimempata na amefika ofisini kwetu na tutazungumza mambo mengi sana ambayo pia wewe mtazamaji unaweza kujifunza vitu kupitia kijana huyu Shaban ambaye amepitia misukosuko mingi sana mpaka kufikia leo hii. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana studio kwetu.
Asante sana ndugu yangu, shukrani.
Naona muda mrefu sana.
Muda mrefu sana kitambo, nadhani kama miaka mitatu sijui.
Karibu sana ndugu yangu. Kwanza Sheikh Shaban, napenda watazamaji wetu ujitambulishe, watazamaji wetu wakufahamu unaitwa nani na umezaliwa wapi?
Okay. Shukrani sana. Kwa majina naitwa Shabani Habibu na pia nimezaliwa katika hospitali ya Temeke na pia mimi ni mkazi wa Temeke Mikoroshini na nimekulia Mikoroshini, nimesomea Mikoroshini Temeke na mpaka muda huu nakaa hapa hapa Temeke Mikoroshini.
Ndio. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaingia katika makundi ambayo haya ya Panya Road? Yaani chanzo hasa ambazo kimekusababisha. Maana mimi ulishani hadithi ya mkasa, lakini kwa faida ya watazamaji wetu, chanzo kwanza hasa mpaka umeingia katika makundi haya mabaya ya Panya Road mpaka kufikia kutoka.
Ndio.
Tuanze hapa kwanza, ulipoanza ilikuwaje? Kipi kilikushawishi?
Kwanza niseme kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia mpaka muda huu, kuniepusha, kwa sababu binafsi yani sehemu ambayo nimetoka ni sehemu ngumu sana. Nadhani mwenyewe unajua nilikuhadisia. Ni sehemu ngumu sana, na pia sisi ni vijana unajua, afu wenyewe wanasemaga kwamba ujana ni maji ya moto na mambo mengi sana huwaga yanatokeaga hapa katika ujana. Kwa hiyo hapa katika ujana hapa ndio kwenye kufaulu na ndio kwenye kubeba mambo mabaya na mambo mema pia kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naweza kusema ni katika mwanzo wa ujana wangu pia naweza kusema vishawishi pia vilichangia navyo. Vishawishi, tamaa ya kutaka vitu kwa haraka, kutaka vitu kwa pupa. Kwa hiyo nao ni mojawapo pia, na pia katika usaidizi wa, kwa sababu mimi babangu ameshatangulia mbele za haki.
Pole sana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Asante sana.
Pole sana.
Sijali sana.
Ndiyo.
Na pia katika kumwangalia mama yangu mzazi pamoja na wadogo zangu, kwa sababu mimi ndo nikawa sasa nimebaki kama vile ndio baba. Kwa hiyo sasa nikiangalia na umri wangu ulikopo ni mdogo na pia nikopo bado nasoma. Kwa hiyo nikahisi kwamba nikiwa katika upolaji au katika udhulumishaji wa mali, nikaamini kabisa kwamba itakuwa ni njia nyepesi ya kuweza kuwafaidisha na kumsaidia mama yangu mzazi pamoja na wadogo zangu.
Labda wewe ni mtoto wangapi kwenye familia na ni wa kwanza au wangapi?
Mimi ni wa kwanza.
Mko wangapi?
Sisi tupo watatu.
Wawili ni
Wawili ni wa kike, mimi ndo wa kiume wa kwanza.
tuseme katika watoto watatu wa kiume wewe peke yako au wa kiume wako wawili?
Wa kiume peke yangu.
Baba labda alifariki wewe ukiwa na umri gani?
Mdogo sana.
Miaka mingapi?
Nadhani wakati nipo chekechea.
Chekechea.
Wakati nipo chekechea. Kwa hata akili iko bado haijafumbuka sana.
Na hawa watoto wawili tuseme ni yaani wadogo zako wawili na wewe ni baba tofauti.
Hao ni baba tofauti.
Tofauti kama tuna. Ni baba tofauti.
Baba tofauti.
Sawa. Labda kwa elimu yako muda ambao labda unasema sasa hivi mama nimsaidie mama maisha, ulikuwa na umri gani mdogo?
Ndio.
Yaani kipindi ambacho unasema, maana chekechea nafikiri hizo umri bado hujafikiria kumsaidia mama.
Ya, kwa bado.
Ulipofikia umri gani au darasa la ngapi ukasema muda huu sasa kulingana na mazingira ya mama anahitaji msaada kutoka kwangu, ikiwa kama mtoto wa kiume?
Mimi nilivyofikia umri darasa la tatu.
Darasa la tatu.
Darasa la tatu ndo nilipoanza sasa mambo yote, ndo alianzia hapo darasa la tatu. Kuanza kuvuta bange, kuanza uhalifu darasa la tatu.
Lakini si ulisema baba yako wewe na wadogo zako ni baba tofauti?
Ndio.
Hiyo darasa la tatu mama yako ina maana si alikuwa na mume ama?
Hapana, hiyo darasa la tatu ndio alikuwepo naye, lakini unajua kama kwa sababu yeye babangu huyo wa kufikia alikuwa na mke wake pia. Kwa hiyo unaweza kusema mamangu alikuwa ni mke wa pili.
Alikuwa na wake wawili sio na.
Lakini mamangu alikuwa bado hajamuoa.
Ndio.
Wakati huo alikuwa bado ile wanaibiana naibiana.
Ndio.
Lakini alikuwa na mke wake mwingine ambaye anaishi naye. Kwa hiyo hata kuona naye yani alikuwa huko, alikuwa akija halali, anakuja tu mara moja kuonana naye na kuondoka nyumbani.
Kwa hiyo hili likakufanya uwe na mazingira magumu ya maisha.
Yeah.
Kina nani sasa, yani kipi kilikushawishi kuingia katika haya makundi ukiwa na umri mdogo kama huo wa darasa la tatu?
Ni ushawishi wa marafiki zangu, kwa sababu marafiki zangu ambao nilikuwa nao shuleni walikuwa tayari washakata kamba.
Ndio.
Kwa hiyo sasa na mimi ndo walikuwa marafiki zangu, na pia nao walitokea kunikubali kwa sababu hata wenyewe walikuwa wanasema kwamba wewe tukikutumia wewe au kuwepo katika kundi letu utakuwa una faida kubwa sana.
Ndio.
Ila kwa sasa hivi huwezi kuijua faida gani, lakini ukiwepo na sisi utakuwa una faida kubwa sana na kuna kitu ambacho unacho.
Ndio.
Kwa hiyo sasa baada ya kunishawishi ile kunipa vishawishi kweli, baada ya kuingia katika kundi lao tukaanza kuwaliza kwanza walimu. Kwa sababu nakumbuka siku ya kwanza wakanipa mtihani kwamba ni mwalimu alikuwa na pochi lake, kwa hiyo akaniambia kwamba nenda kachukue ile pochi bila mtu yote kukuona. Umeona, la mwalimu. Kweli mimi nikakaa nikavizia saa 4 muda wa kutoka mapumziko half time, mimi nikaenda nikapita nalo ile pochi. Baada ya kuondoka nalo nikafanikiwa. Hapo ndo akaniambia kwamba umeona, ndio nilikwambia kama wewe una kitu, yani kitu hicho unacho sana, na ukiweza kutumia hivyo vizuri utapata faida nyingi sana, utapata faida kubwa. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni mwanzo wa kuanza.
Sasa hawa ambao walikuwa wanakushawishi wewe ukamwibia mwalimu, labda mlikuwa darasa moja ama mlikuwa pia kwanza darasa moja au umri wao ulikuwa ni zaidi ya kwako wewe?
Kwanza umri walikuwa wamenizidi, umeona.
Ndio.
Alafu cha pili walikuwa tunasoma darasa moja. Yaani tunasoma darasa moja ila kiumri wao wamenizidi. Walikuwa ni wakubwa. Kwa sababu walikuwa katika kundi lao walikuwa 6 na mimi nilipoongezeka nikawa 7.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenda kwenda baadaye sasa mimi ndo nikawa kiongozi wa lile kundi, kwa sababu mimi ndo nilikuwa kiujanja ni zaidi, nilikuwa nimewazidi kiujanja. Kwa hiyo mimi wakanipa nafasi ya kiongozi pia.
Hapo nafasi ukawa kiongozi.
Ya kiongozi. Mimi ndo nikawa naongoza watu.
Muda huo mlikuwa mko darasa la tatu,
Hapana, wakati napata uongozi kwa sababu mimi nilikuja kukubua baada ya kufikia darasa la 5.
la tano. Lakini shule pia ulifanikiwa kumaliza.
Shule niliishia darasa la 7 na la 7 lenyewe kwa kweli nilijifelisha kwa sababu shule ilikuwa haipo katika damu kwa kweli.
Labda wakati unajiunga na haya makundi ya uhalifu ya Panya Road, upande wa mzazi wako labda alikukataza au kulingana na ugumu wa maisha mzazi akawa anashindwa kukuchunga mtoto, mazingira yako unakuwaje, inakuwa kulingana na yale maisha ya mzazi alikuwa anaishi, alishindwa kukuangalia labda mtoto wangu anaishi vipi au ana makundi gani, au mama wakati unajiunga katika haya makundi yeye mlikuwa mnaishi vipi au alikuwa analichukuliaje hiyo?
Kwanza unajua kifupi hakuna mzazi ambaye anapenda mwanae aharibikiwe, cha kwanza.
Ndio.
Alafu cha pili, hata kama atakuwepo labda anafurahikia yale mambo ambayo anafanya, ushaona.
Ndio.
Basi ukiona hivyo, labda ukiona anafurahikia, ujue kuna kitu ambacho anakipata ambacho anaona kina faida ndani yake.
Ndio.
Na pia ukimwona muda mwingine anafurahikia mzazi ukiwa katika swala hilo, basi ujue huyo aiza ana watoto wengi.
Ndio.
Lakini kwa sababu mimi ndo nilikuwa mimi ndo mtoto wake wa kwanza, kwa hiyo alikuwa anafikiria mambo mengi katika akili yake. Anafikiria kama siku ikitokea nikakamatwa itakuwaje, nitauliwa. Ikitokea kama siku nikikamatwa polisi nitafungwa labda kifungo cha maisha au miaka 30, miaka mingapi. Kwa hiyo hicho kitu anakihofia, kwa hiyo alikuwa ajali yake hilo swala mimi katika kuwa katika makundi. Lakini mimi mwenyewe tu nilikuwa na force kwa sababu nilikuwa tayari kwa ishaniingia katika damu.
Ndio.
Kwa hiyo kifupi yani mamangu alikuwa hajalifurahikia mwanzoni.
Na alichukua hatua gani kama mzazi?
Alinipeleka hadi polisi.
Nakumbuka alinipeleka hadi polisi, alimpigia simu, alikuwa na mjomba wangu ambaye huyo naye ndo alikuwa ambaye namuogopa, kwa sababu yeye mama yangu na yule baba kufikia naye alikuwa nilikuwa naona ni kawaida, kwa sababu nilikuwa nishazoea, kwa nilikuwa naona kawaida sio. Lakini kwa na mjomba wangu ndo ambaye nilikuwa namuogopa sana. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo alimpigia simu, alikuja saa 11 alfajiri nyumbani. Baada ya kuja ikifika tu saa 12 kamili akaniamsha, baada ya kuniamsha akanipeleka akaninawisha, umeona, akanipa maji nikaoga, akaniambia sasa maliza hapo, mguu wako mguu wangu tunaenda hadi polisi, kwa sababu nasikia kama una wiki ya pili sasa hivi hujafika shuleni. Kwa hiyo sasa nataka twende mguu wako mguu wangu mpaka kituo cha polisi kwanza. Ukishafika polisi ukaeleze kwa nini hutaki shule, kwa nini umekuwa mtukutu, baada hapo ndo twende shule. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo tulikimbizana sana. Baada ya kutoka nikipata nafasi tunakimbia. Nilipata nafasi kama la tatu, lakini zote alinikamata kutokana na mimi wangu ulikuwa mdogo na yeye ni mkubwa. Kwa hiyo nilipata nafasi mara kwanza nikakimbia, akanikamata akarudisha. Umeona, nikapata tena nafasi wakati natoka kuoga, nikakimbia na kanga yangu taulo. Umeona, kukimbia akaja akanikamata akarudisha tena mara tatu tena, wakati tunaondoka njiani nikamkimbia. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo akanikamata mara tatu, akanipeleka hadi kituoni, nikapata adhabu, wakanipigisha adhabu, wakanipiga.
Muda huo shule umeshaacha, uko darasa la ngapi?
Muda huo bado. Bado muda huo shule sijamaliza. Nikapata adhabu, baada ya kupata adhabu nikapigwa mikanda. Baada hapo akaniambia kila ukitoka shule utakuwa unapitia hapa kwanza, unakuja unaripoti ndio unaenda shule. Ukitoka shule unakuja hapo unaripoti ndio unarudi nyumbani. Lakini hivyo hivyo nayo pia bado ikashindikana na haikusaidia kitu chochote.
Baada ya hapo ikawa
Baada ya hapo ilivyoshindikana, wakanichukua tena mara pili wakanipeleka Chang'ombe katika kituo kikubwa. Katika kituo kikubwa pia nilikaa kuanzia asubuhi nilipelekwa, nilikaa mpaka jioni. Yani siku hiyo kwa shule wakaifuta ratiba ya shule. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya adhabu tu, wakanipeleka kwenye majumba ya mbwa. Umeona, mradi ni vitisho, ili mradi niwe sawa. Na pia nilipata adhabu ili mradi niweze kunyooka pia. Na waliniuliza pia kwamba hutaki shule, unachohitaji unahitaji nini? Unahitaji nini? Nikamwambia kwamba mimi sihitaji tu kusoma. Si hamna kitu kingine ambacho nachokihitaji, mimi sihitaji tu kusoma. Wakasema basi sawa. Kwa hiyo kila ninavyozidi kujibu anazidi kuniongezea adhabu, kila ninavyozidi kujibu anazidi kuniongezea adhabu, mpaka ile siku ile ikapita. Baada ya kupita ile siku, siku ya pili yake nikaenda shule, lakini ilipofika saa 4 nikaondoka moja kwa moja na begi niliacha shuleni. Kwa hiyo baada ya hivyo tena mama tena akasema, mimi tena hapa mpaka palipofikia naona kama vile anapoendea anaenda kunishinda. Kwa hiyo ikabidi awe anashirikisha na ndugu zake baadhi, umeona, wakawa wana support kidogo kumsaidia katika swala la mimi kuniweka sawa, lakini pia haikusaidia vile vile mpaka nilipomaliza darasa la 7 majibu yakatoka kwamba nimefeli.
ndio Shabani, labda katika mikasa baada ya kumaliza shule, labda katika mfano hivi ukienda labda mkipola, mkiiba, labda kwa upande wa mzazi ulikuwa na msaada wote kupitia labda umeiba, umepata pesa unapeleka kwa mzazi,
Msaada upo kwa sababu yeye pia ni chanzo cha kufanya mpaka mimi niingie katika mambo hayo, kwa sababu nilikuwa nafikiria na nikasema kwamba nikiingia nikifanya yale mambo yangu ya uhalifu, nikipata pesa, nikipata mali, kama nikipata mali nitaziuza mradi nipate pesa niweze kumpelekea mama ili niweze kuiendesha familia, kwa sababu mimi ndo nilikuwa kama vile baba familia, kutokana na mimi ndo mwanaume.
na mama si alikuwa anajua mazingira yako na upata pesa wapi?
Baadaye alijua, alikuja alijua kama naifanya kazi ipi na mimi nipo vipi. Lakini alikuwa kulizia ile kutoka moyoni, ila ndio hivyo, kwa sababu ndo mzazi na mimi pia ni mwanae, hawezi kunisusia, hawezi kunisusa, hawezi kumsusia mtu. Umeona? Lakini ndio hivyo, yani ilikuwa anatumia zile, lakini ndio hivyo, yani afanyeje? Lakini alikuwa mwenyewe akulizia kabisa.
Alichukuliaje? Labda wakati unampelekea pesa alikwambiaje au alikushauri nini?
Ushauri alionipa kwamba aliniambia kwamba siku zote pesa zina mwisho wake na pia maisha pia yana mwisho wake. Kwa hiyo hizo pesa ambazo wewe unazoziforce zina mwisho wake, na pia maisha yako pia ni muhimu, lakini yana mwisho wake pia. Ila cha muhimu tafuta tu au jijengea mali njema ambazo zitakuja kukusaidia baadaye.
katika hali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka hiyo ndio kauli kubwa ambayo mama aliniambia.
Ndio. Na Shabani, labda katika matukio, labda baada ya kumaliza shule na pamoja na hao marafiki zako ambao walikuingiza huko, labda hao marafiki zako ulikuwa bado uko nao katika, yani baada ya kumaliza shule kuna makundi mengine mlijiunga ama mliendelea na kundi lenu lile ambalo mmetoka tangia primary?
Ndio. Kwanza wakati tulivyomaliza shule, nakumbuka siku hiyo ambayo tunaagana pale kulikuwa kuna graduation, nakumbuka shuleni. Kwa sababu kwanza kabisa tulikuwa tuna visasi, kuna walimu ambao tulikuwa tumewekea visasi shuleni, wale ambao walikuwa wanachapa sana. Tuliweka visasi tukasema kwamba siku ya mwisho hawatamalizana nao. Lakini kwa sababu sisi katika kundi letu tunajua tunakaa tofauti tofauti, kuna wengine alikuwa anakaa Mbagala, na pia kuna mwingine alikuwa anakaa Majoe, kuna mwingine alikuwa anakaa Chamazi, kuna mwingine alikuwa anakaa Mbande. Ushaona? Kwa hiyo tulikuwa tunakaa sehemu tofauti tofauti. Lakini mtu ambaye wa karibu ambaye alikuwa anakaa naye ni mmoja, ndio ambaye naye alikuwa anakaa hapa hapa Temeke. Kwa hiyo kifupi, baada ya kumaliza shule tulisambaratika, ila tulibaki watatu ndio ambao tulikuwa ushikaji, yani urafiki ulikuwa unaendelea yani mpaka kumaliza shule, kumalizika shule.
Labda nyinyi mlidili sana na katika uwizi upi? Maana kuna wezi wa simba mabarabarani, kuna wezi wa kwenye magari na kuna wezi ambao wanadili kwenye manyumba tuseme usiku, ndio ambao labda wapanya road wanakuwa kikundi kikubwa wanavamia na wanapola.
Ndio. Yani kifupi, mpaka unajua mpaka ukiwa umepewa uongozi unamaanisha wewe kila kitu unakiweza. Na katika uongozi uliopewa unamaanisha nini? Kwa sababu nilikuwa hamna kitu ambacho kinachonishinda, kwa sababu nilikuwa naamini yani kwa njia yoyote mimi lazima nipate kitu ambacho nachokihitaji, au lazima nipate kitu ambacho nitakachokipata. Ushaona? Kwa hiyo mimi sehemu zote nilikuwa nacheza nazo, sehemu za mapikipiki, wizi wa mapikipiki, yani kupola na mapikipiki nilikuwepo, na pia yani kuna ule wizi ambao unatumika katika mapikipiki, yani tunakopa kupola mikoba, simu, usiku ule wakati za madirisha.
Kupola mapikipiki vipi? Au kupola mikoba, simu. Tu stop hapa hapa. Nakumbuka wakati tuko Mtwara uliniambia kwamba mna sign, yani kwa maana alama. Ukiona dirisha tu limekatwa hivi unajua hawa watoto sehemu fulani.
Yeah.
Ukiona sasa hizi alizitengeneza nani na mlikuwa mnazijua? Yaani kwa maana unakumbuka uliwahi kuniambia iko kitu. Yaani kwa maana ukiona dirisha limekatwa hapa, vitu ndani vimechukuliwa, yaani ukiona ule mkato tunajua hawa watoto wa sehemu fulani, hawa watoto wa sehemu fulani.
Yeah, kweli. Ndio.
Labda nani alianzisha hili na au yani nani alitengeneza au mlitengeneza vipi au mnajuana vipi?